Makasisi hao pamoja na waumini kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wamemnyoshea kidole cha lawama kiongozi wao kwa madai ya kujitia mnazo wakati pameharibika jambo. Wanasema kwamba utepetevu miongoni mwa baadhi ya viongozi umefanya maji kuzidi unga. Aidha, wanasema kwamba askofu mkuu ameshindwa kumdhibiti askofu mstaafu katika dayosisi ya Kitale Stephen Kewasis kwa madai ya kuwalimbikizia viongozi ambao hawakuchaguliwa chini ya mbawa za dayosisi hiyo.
Kwa sababu tume baada ya tume, tume umetuma, tumefanya ingine, haujachukua hatua. Tunahisi ndani ya mioyo yetu ya kwamba you have something, you have an interest in maneno ya West Pokot. And we want to warn you ya kwamba if ikileta hivyo itakuwa si mzuri.
Kama ripoti ilishaandikwa na ukapewa, unakalia mpaka lini? Unaangalia kanisa ikichomeka mpaka lini?
Askofu wetu mkuu ambaye tunamuenzi, tunataka kumkumbusha askofu wetu mkuu ya kwamba there is no other diocese kokote ambayo imewahi patikana through a back door.
Wakiongozwa na Moses Longiro, Jackson Garitai na Francis Naleleo, viongozi hao wanasema kamwe hawatatambua Kasisi Simon Tuliapas kama kiongozi wao kwa kuwa anatumika visivyo.
This view that the retired bishop has done more havoc in the church than good. All these things that are not going on in the church, he is behind all this.
Akituma ujumbe kutoka nchi jirani ya Uganda, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit amesema kwamba viongozi hao wana jukumu la kusuluhisha migogoro yao wenyewe. Aidha, askofu mstaafu Stephen Kewasis amepuuzilia mbali madai hayo ya kuwa anatumika kuwagawanya viongozi wa jimbo la Pokot Magharibi.
Sasa tuwachie wachungaji, si watajikaranga na wamejikaranga na Wakristo tayari. The bishop now should take the mantle na kuja kusuluhisha hiyo maneno as the bishop.
Baadhi ya makanisa katika dayosisi hiyo inajumuisha Pokot Magharibi, Kitale na Marakwet yamekuwa yakiandaa ibada tofauti kutokana na mgawanyiko huo. Elvis Kosgei, KTN News.